Wa madini Tanzania, tunaomba turuhusiwe kutoa mawe hapa kwa sababu maji yaliyoko hapa ni sawa tunakoroga uji, matokeo tunachumira mpaka watoto tunakosa hela ya kupeleka. Tunaomba turuhusiwe tuwe tunalipia angalau 1,000 mfuko ushuru kwa ajili ya kipato cha wilaya, kama ni wilaya, kama ni kwa ajili ya wenye leseni, lakini turuhusiwe kutoa kupeleka kokote kwa sababu maji hamna. Kitu kingine tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Madini, tunaomba kama kuna sehemu ambazo zina dhahabu, basi majiolojisti wenzetu wetu wa Tanzania wawe wanatutizamia zinalipiwa leseni. Hapa tunasumbuka sana baba, unatoa hela unapata pointi moja, umelipa 30,000, process 50,000. Kwa kweli baba, tunajua Tanzania ina dhahabu nyingi. Tunaomba basi Watanzania mtusaidie. Tunaokuja hapa ni watu wenye shida, si kwamba tuna hela. Sasa tunakuja tena hapa tunakutana na losi. Umetoka nyumbani na 50,000 umeaga watoto, unakuja kanafia hapa hapa. Tunaomba utusaidie baba.
Naitwa Masilila Aloizi, naishi Mavota hapo kijiji cha Mkunkwa. Ni hivi Mheshimiwa Waziri, tulitegemea kwamba tarehe 1 STAMICO, mgodi wa STAMICO utatukatia kaeneo kadogo ka kuchimba, kwa sababu vijiji jirani kama sisi Mavota tulitegemea sana kwamba pale watuangalizia angalau kaeneo kadogo kenye dhahabu. Sasa tumesubiri tarehe 1 ikawa imepita. Mheshimiwa Waziri, ombi langu ni hilo. Mimi kama mwanakijiji wa Mavota naumia sana nikifika huku nakamua pointi 2, na wakati kule sisi kama wanakijiji wa karibu na mgodi tungepewa hata kaeneo kadogo ili kukidhi mahitaji yetu ya kijiji. Ombi.
Kwa majina naitwa Masunga Rubango Mliu. Swali langu au ushauri wangu kwa Waziri Doto Biteko kwamba ninaomba pindi leseni inapokuwa imetolewa kwa ajili ya wawekezaji wetu, ningeliomba STAMICO kama msimamizi wa madini intume watu wake ili kusudi watu waje watucholee kabisa kwamba hapa mwamba ndio unapita, kwa sababu tunakaa hapa wengi ni kwa ajili ya kutoboa, kubahatisha. Ninaiomba serikali iwe na wajiolojisti wake kwamba inatoa nani, inatoa leseni ili kusudi watu tunafika hapa na moko zetu tunafika tunachimba tu tunaufikia mwamba. Ombi langu ni hilo, Waziri wa Madini.
Mimi naitwa Petro Ernesti au jina lingine naitwa Omera. Ombi langu kwanza, hii hifadhi ni kubwa. Unajua siku zote tukiruhusiwa wachimbaji wadogo wadogo kuweza kutafiti sehemu yoyote ile, tukitafiti ikipatikana dhahabu, hata mwekezaji anaweza kafika. Kwa hiyo tunaomba angalau tupewe hata angalau tuweze kuchimba sehemu zingine wachimbaji wadogo wadogo, ili tuweze kuingiza mapato serikalini. Pili, mimi waziri, mimi ndio nilikupigia simu. Nilikupigia simu mimi kwamba hii mgodi unamfahamu, ukaniambia uijui, nikakupa maelekezo. Ukaniambia kwamba hujui, ukapiga simu Bukoba. Waziri wa madini wa Bukoba naye akanipigia simu. Nimechukua siku 3, nilipigwa sana mimi na polisi. Nilipigwa mno. Nimekaa siku 4 mimi nalishwa na marafiki mpaka saa hizi mbavu zinauma. Sasa nashindwa kuelewa kwamba kwa nini, kwa sababu utaratibu uliotoa kwamba mgodi inapokuwa mpya lazima Mtanzania akutaarifu kwamba huu mgodi unafahamu. Lakini mimi nilipokupigia simu ukasema uifahamu, nikakwambia unaifahamu hiyo, na ukaniuliza kwamba wana leseni, nikakwambia mimi sijui kama wana leseni. Ndio wewe ukawasiliana na waziri wa nani wa madini wa Bukoba. Wa Bukoba naye akanipigia simu. Walichukua simu yangu hii hapo, wametoa nani betri. Yeah.
Wewe nani? Ulipigwa kwa kosa gani?
Wanipiga kwa kosa kwamba nimekupigia simu. Hii hapo wametoa betri wakatupa kwamba nisiwe nawasiliana na wewe. Naona mpaka saa hizi sina mawasiliano yoyote, hata familia yangu siwasiliani nao kwa ajili ya maskari. Kwa hiyo niko naomba Asilimia kubwa naomba nisaidiwe ili niweze kupata mawasiliano. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, wewe ni waziri wetu, ni mbunge wangu wa Bukombe. Tulikuwa tunaomba kama Watanzania watu wako, ile mbili jero utuachie hata kipande cha nusu tuchimbe hata kwa nusu saa, kama huwezi kutupa hata mwaka mzima. Mimi naitwa Habiba Saidi, ni mwenyeji wa Runzewe. Wewe ni mbunge wangu, nilikupa kura yangu kama mbunge wangu, nimetoa kero yangu. Siku nimekuja na Magufuli, nilitaka nilijipendekeza sana nije nikuambie bwana, tunataka mbili jero, lakini sikukupata. Mkaondoka na msafara mheshimiwa, mkaenda, akasema ipo siku nitakupata. Sasa leo nimekukuta hapa, nimeona nikwambie tunataka ile mbili jero utupe kipande pale tuchimbe, wachimbaji tunataka tupate hela. Tunahangaika kwenye mgodi hatupati hela. Tangu tuje hapa tuna mwezi hatujaingiza hela. Ndio machache hayo nilionayo.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa DC, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Jamali Isa, ni miongoni mwa wachimbaji wadogo wadogo ambao tumepita maeneo mengi kidogo. Mimi na mambo mawili kwa wizara. Moja ni kuhusiana na swala la ukaguzi, yani inspection ya migodi, inspection ya machimbo. Wizara inalalamika sana na watu wote waliosimama hapa, Mheshimiwa DC na wengineo, kamishna wa madini, wanazungumzia kuhusiana na swala la ajali katika migodi. Swala la ajali katika migodi nadhani linatokana na sababu ndogo sana. Mojawapo ni kutokuwepo kwa taaluma maalum ya kuhusiana na inspection ya migodi. Kama mlivyofanya kuanzisha kozi ya blasting Dodoma, inayotolewa Dodoma, watu wanafanya na wanaripua kwa taaluma, basi mfanye hivyo hivyo kuanzisha kozi za inspection ili watu waweze kufanya ukaguzi kwa taaluma na kuweza kufanya supporting ya maduara kwa taaluma. Hilo moja. Jambo la pili ni kuhusiana na maeneo ya wachimbaji wadogo. Eneo kama hili, kwa taarifa nilizozipata, mimi si mwenyeji sana hapa, kwamba eneo hili limeshawahi kufanyiwa utafiti na watu wa Stamigold, lakini wanakuja wachimbaji wadogo wadogo ambao hawawezi kumudu gharama za utafiti. Mimi kidogo nimepita kwenye kazi za kitafiti, nafahamu gharama za kazi za kitafiti. Kwa mfano, kununua ramani iliyofanywa na Airborne Survey, kununua kutoka GST ina kosti zaidi ya milioni kwa QDS moja. Mchimbaji mdogo mdogo ambaye hana uhakika na hilo eneo, ukamwambia akanunue hiyo ramani, ni ngumu. Kufanya drilling ni kosti kubwa sana ambayo wachimbaji wadogo wadogo hawawezi kufanya. Lakini watu kama Stamigold ambao wameweza kufanya kwa kushirikiana hapa, eneo hili linafanyiwa uchimbaji, ambao wao wamekosa leseni ya kuchimba hapa, wanaweza wakatoa zile taarifa za kitafiti kusaidiana na watu ambao wana taaluma za kufanya utafiti, wakaweza kulocate miamba iko sehemu gani na watu wakachimba pasina hasara. Umesikia tathmini katika maduara 100, maduara 38 yamepata mwamba wa sesa tu ambao unaenda unakata, mwamba wa chini hawajaupata. Maduara 62 hawajapata. Ni hasara kiasi gani inayotengenezwa? Ingalikuwa hawa watu wote wamepata miamba, maanake hata mapato ya serikali yangeweza kuongezeka. Kwa hiyo maombi yangu Mheshimiwa Waziri, mtathmini muone sehemu ambazo zimeshafanyiwa utafiti na makampuni makubwa, kisha wachimbaji wadogo wadogo wapo hapo, basi zile taarifa za kitafiti ziweze kupelekwa pale na watu wakafanya kwa uweledi, kwa taaluma, bila kuchinja njiwa wala mbuzi wala ng'ombe, na wakapata dhahabu. Asante.
Nataka nijibu maswali yenu, si ndio jamani? Swali la kwanza, waruhusiwe kutoa mawe kwenye mgodi huu. Sababu ukizisikiliza zote za kisayansi, kwanza hakuna maji, mbili gharama kubwa, lakini wanayatoa mawe wanayapeleka wapi? Kwa sababu madini haya yanachimbwa Biharamulo, ni lazima manufaa yabaki wapi? Biharamulo. Mimi ukiniambia leo watoe mawe, Watakaonufaika pamoja na kwamba ni jimboni kwangu ni Bukombe. Mimi sipendi kuwa mnafiki. Wa Bukombe mkinuna mnune. Lakini mgodi wetu wa Ikuzi kule Bukombe hawaleti mawe Biharamulo. Tunasafisha huko huko na dhahabu inabaki kule kule na mrabaa tunachukua kule kule na service levy tunachukua kule kule. Tukizubaa Biharamulo itakuwa ni eneo la watu kuchukua mawe na kuyapeleka mahali pengine. Sasa tukubaliane, haya mawe yakitoka yanapelekwa wapi? Na hilo jambo sio la kwangu mimi. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Afisa Madini pamoja na wataalamu wetu na watu wenye leseni, leteni mapendekezo. Mimi sioni shida. Sioni shida kabisa. Tukikubaliana kwa pamoja tunaweza kufanya, lakini tujue anakwenda wapi, kwa sababu hasara iliyopo, tukiruhusu mawe yaende kila mahali, watu wabaya watapita katikati. Juzi tumefanya operation Mbogwe Masumbwe, tumekamata malori zaidi ya mawili yana mawe ya watu wanatorosha usiku. Wanatumia kipengele cha kwamba peleka mahali popote, halafu wao wanakwenda kutorosha hayo mawe. Sasa na hili kama tutakubaliana vizuri, tukaweka ulinzi vizuri, Wizara ya Madini hatuna tatizo, Tume ya Madini hatuna tatizo, tunaweza kuruhusu, lakini lazima tukubaliane mfumo mzuri utakaotuhakikishia kwamba mawe hayatoroki, lakini unafuu wa gharama kwa wachimbaji unatokea kwa urahisi zaidi. Wajiolojia wasaidie kutoa taarifa, nimewaambia hili tunalifanyia kazi na RMO. Tukifika pale tuzungumze na STAMIGOLD, data walionayo tuwaletee, na mfanye kikao na hao wenye leseni, tujue kama data ipo tuwape hawa, na nyie mkipewa data mchimbe kwa mujibu wa data, si ndio jamani? Shida ya wachimbaji jamani, hivi mnaona mnapendana hapa ni kwa sababu hamjapata. Butama hayo kwangu. Mkipata hapa tungekuta migogoro. Huyu aliyesoma taarifa anaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Yaani tungekuwa tumeshakamua hapa zaidi ya kilo 20. Ningepokelewa na bango, hatumtaki Ayubu. Wachimbaji wanapenda wabaki hivi hivi hohe hahe, ndio wanakuwa ndugu. Wakipata ndugu yangu, majungu yanaanza. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wajiolojia watakuja, tutaona tofauti. Alafu STAMICO wawakatie eneo la Mbili Jero. Ngoja niwape hadithi. Na kabla sijawapa hiyo hadithi, niwashukuru sana. Nyewe wachimbaji wa Matwiga waungwana sana. Hamjafanya vurugu ya kuvamia mgodi wetu wa STAMIGOLD. Hamjafanya vurugu. Hata ile njia walioomba ya kupitia karibu na STAMIGOLD, kama watu ni waungwana namna hii, unawazuia kwa nini? Tuaje tukaangalie kwa nini wanazuiwa. Lakini inawezekana wako wawili watatu humu ndani. Hatuwezi kujua tulivyo wengi humu na akili zetu ni nyingi. Sasa tukaangalie tuone kama wanaweza kuruhusiwa, kama barabara iko pale, tuone namna ya kuwasaidia barabara hiyo waweze kuitumia kupita, lakini kwa usalama. Mbili Jero ina historia. Kulikuwa na watu wanaiba mawe mgodini. Wakiiba mawe wanakwenda kuyaficha Mbili Jero. Wakisha kuyaficha Mbili Jero, wanakuja watu wanajifanya wamechimba Mbili Jero. Wakichukua yale mawe wakienda kusafisha, kwa sababu ule mwamba amechukua kwenye high grade. Kamfuko kamoja wanapata kilo 1. Hapo Runzewe watu wote wanajua, na kuna majina, kuna Mbili Jero, kuna kwa Msumbwa, kuna kwa Mzungu, kuna eneo gani nyingine? Kwa marehemu. Na pengine panaitwa Godagoda. Hizi zote waga ni story. Kwanza lile eneo la Mbili Jero tuliamua wakati fulani tuwapatie watu wachimbe. Tena mimi nikiwa naibu waziri mwaka 2018, mbunge wakati ule alikuwa Oscar Mkasa. Tukafanya kikao humo, mwenyekiti wenu yule inspector yuko wapi? Huyu hapa alikuwemo kwenye kikao. Tukasema tutawapatia maeneo haya, tukaanza kuyapima kuangalia namna gani tunafanya. Haikupita muda, watu wakavamia pale, wakafa watu wawili. Walivyokufa watu wawili, hili zoezi kwa vyovyote vile haliwezi kuwa la kiungwana, kwa sababu ustaarabu wenyewe watu hawana. Mbili Jero sitaki kuahidi hapa na wala sikuja hapa kutafuta makofi. Mbili Jero kwa sasa tusubiri kwanza.
Nimewaeleza mpaka jimboni wanaoweza kuninyima kura. Nimewaambia mbili jero biororo. Tusubiri kwanza mpaka tujiridhishe na mfumo mzuri wa kuwapatia maeneo hayo watu, kwa sababu tulishawahi kujaribu tukaona madhara yake. Jingine hilo sema hapa, huyu ndugu anayezungumza alinipigia simu na baadaye wakampiga sana. Alichonieleza na alichozungumza hapa ni vitu viwili tofauti. Sasa tusiwasingizie polisi. Hivi polisi hawa ni uwehu wakupige tu, wakunyang'anya na simu. Tuna wahalifu wangapi? Tutendeane haki. Kama ungekuwa unakumbuka ulichoniambia, mimi ningekuwa waajabu kukwambia kwamba Matwiga siifahamu. Wakati leseni inatolewa mimi ninajua, na mimi ndo nilielekeza leseni ifutwe. Ilikuwa rashi zote nchi hii ziko 56, nazijua kwa majina, najua na wasimamizi wake, ninajua na dhahabu iliyozalishwa. Hivi ninavyozungumza kuna rashi mpya imetokea Shinyanga, wachimbaji wamejaa kule, wamehama Bariadi wanakwenda kule, ninazijua. Hata hapa nilikuwa napajua. Sasa kama ulipigwa na polisi kwa kuonewa kwa siku tatu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, ndio kazi yake. Na nitakushauri sana kabla hatujaondoka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya umsikilize, labda anasema ukweli. Kapo ka kitu ambako hataki kukasema pengine, lakini kama ilitokea hivyo, pole sana. Tumepata Mheshimiwa mkuu wa wilaya mama. Nchi hii inaongozwa na akina mama. Atakusikiliza kwa huruma na kwa upendo, atajua jambo gani la kufanya. Hao polisi wote wako chini yake. Na OCD unamfahamu huyo ndugu? OCD ndio huyo hapa. Ilikuwa kituo cha polisi cha wapi?
Mimi wale maskari kwa mimi siwajui.
Walikuweka lock up ya wapi?
Yaani walinichukua baada ya kupigia simu, sio kwamba walinipiga siku 4. Siku hiyo nilipopigia simu, nilipotoka nikafika pale. Wakafika wakanikamata, wewe njoo mzee, wakanifunga pingu, wakanipeleka ofisi hapo, wakanichukua wakanifunga kwenye
Ofisi ipi?
hiyo Hiyo ya kule juu.
Ya mgodi hii? Sasa kama nilivyo uongozi wa mgodi wanajua, mnamjua huyu? Maana aliweka kwenye ofisi yenu. Hapa askari walijuaje umenipigia simu?
Katibu alikuwa yule mrefu mrefu yule alikuwa mpaka yeye akasema ukome ukae hapa hapa.
Katibu ni nani?
Yupo mrefu hivi. Huyo huyo.
Eh.
Huyo hapo wale maskari walipita akawaambia nyie madogo nipe hela ya vitumbua tu nikanywe chai. Akamwambiaje njoo twende tuondoke naye kwenye ofisi.
Haya, njoo njoo. Njoo mzee. Hawa madogo bana wao hawakukupa, mimi dogo wako nakupa. Hela ya vitumbua hii hapa. Haya.